Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Tunafanya tafakari ikiwa leo ni tarehe 21 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Tunaelekea ukingoni kabisa mwa kipindi hiki cha Majilio, tukiwa tunaendelea na maandalizi ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristu. Na tafakari yetu ya leo itatuongoza katika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 39 hadi 45. Mariamu aliondoka siku hizo akaenda hata nchi ya mlimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwake ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Neno la Bwana. Wapendwa watazamaji, Injili ya leo inatuonyesha uhusiano mkubwa uliopo kati ya Bwana wetu Yesu Kristu na Yohani Mbatizaji. Na hii inajitokeza katika safari hii ya Mama Bikira Maria. Anapofika, Elizabeti anatambua kwamba huyu ni mama wa Mungu, kwa sababu anatambua kilichopo ndani ya tumbo lake kwamba atazaliwa mbarikiwa. Katika desturi ya wana wa Wayahudi, tungetazamia heshima hizi kubwa angepewa Elizabeti. Kwanza kwa sababu ya umri wake ulikuwa mkubwa, ambapo Maria kwa umri wake asingestahili kupewa heshima hizi. Lakini pili, Elizabeti tayari alikuwa mjamzito miezi 6. Kwa hizi kwa wana wa Wayahudi zingekuwa ni heshima ambazo zingemfaa Elizabeti. Lakini kwa sababu ya nafasi ya Mama Bikira Maria aliyokuwa nayo kumbeba mwana wa Mungu, Elizabeti anatambua hilo na anatambua utakatifu. Siku hii ya leo tujifunze kwanza kuwa na upendo. Naona Elizabeti anapopata habari hizi njema anamshirikisha ndugu yake Mama Bikira Maria. Lakini pia tujifunze kuwa na unyenyekevu. Elizabeti anaonyesha unyenyekevu katika Injili ya leo, na hasa anapompokea Bikira Maria na kutambua kwamba Bikira Maria atamzaa mwana. Ukilinganisha umuhimu au ukubwa wa Yohani Mbatizaji na Bikira Maria na Bwana wetu Yesu Kristo, tungesema kwamba Elizabeti anakuwa mnyenyekevu na hivyo anampokea Bikira Maria kwa unyenyekevu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuombe hasa hizi fadhila ya unyenyekevu katika maisha yetu ili tuweze kulipokea neno la Mungu, na hasa tunapoelekea kipindi hiki cha Noeli, kipindi cha kumpokea Mwokozi. Lazima tuwe nyenyekevu na tujishushe ili kweli tuweze kuishi hayo Bwana wetu Yesu Kristo anayetuletea katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Na tafakari hii imetolewa nami Padre Karoli Michael Chipondo, padri wa Jimbo Katoliki la Kondoa, paroko wa Parokia Roho Mtakatifu Kondoa. Na watakieni sherehe njema za Noeli na mwaka mpya.